Simba Sports Club inaenda kusherehekea siku ya Simba Day ikiwa imejaaliwa kuwa na ushindi mtupu ambao umeweza kutokea katika mechi tofauti ambazo zimefanyika kule nchini Uturuki, ambapo Simba iliweza kucheza mechi kadhaa za urafiki na kuibuka washindi katika mechi hizo. Na moja kati ya vitu ambavyo HB HAS Billion inabidi ni kuinform tu siku ya leo ni kwamba mechi ambayo imeweza kuchezwa kati ya Simba pamoja na Ettihad Riadi ya de Tanger, jina moja ngumu kidogo, hebu ngoja nisome tena, inaitwa Ettihad Riadi de Tanger, ambayo ni ATTIHAD RIADI DETINGER ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania, ambapo Simba imeweza kuibuka washindi kwa kufunga magoli 3-1 dhidi ya timu hiyo hapo Tanzania. Simba imeweza kufunga magoli hayo matatu kwa kutumia wachezaji wawili, wakati timu hiyo nyingine ikiwa imefanikiwa kufunga goli moja tu kwa kutumia mchezaji wao mmoja, huku Tanzania ikiwa inajivunia uwepo wa Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere ambao ndio wafungaji wakuu ambao wameweza kuifanikisha Simba kuweza kutoa ushindi huo katika mechi hiyo ya kirafiki. Simba Sports Club iliweza kufanikisha kutoa goli moja ambalo liliweza kufungwa na Meddie Kagere, wakati magoli mengine yote mawili yakiwa yamekamilishwa kiminyani pamoja yakiwa yamefungwa kiminyani pamoja yakiwa yamefungwa, huku magoli mengine yote hayo mawili yakiwa yametiwa kimiani pamoja na Daniel Okwi ambaye ndio mchezaji na mshambuliaji hatari anayevuma zaidi kutoka Simba Sports Club. Timu ya Raidi ambayo imeweza kupata goli moja, goli hilo liliweza kufungwa na Nabili Atenal ambaye ndiye aliweza kuwapatia bao hilo moja la kufuta machozi dhidi ya Simba Sports Club. Of course, bila HAS Billion tu naweza nikasema kitu kimoja kuwa moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Simba watatakiwa kuvisherehekea ni kuimprove katika mazoezi ambayo walikuwa wanafanya katika mechi hizo za kirafiki pia ambazo zinaweza kutokea pale Uturuki, wakati wakiwa wanajiandaa na msimu ambao unafuata kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri zaidi. Simba ya sasa hivi sio Simba ambayo imepita msimu uliopita. Labda tutegemee kuona kitu cha tofauti ama maajabu mengine ambayo yanaweza kafanywa nje ya hiki ambacho tumeweza kukiona wakati wanafanya mazoezi ya pale Uturuki. Of course, Peter HAS Billion ndo majina yangu. Kwa ajili ya update nyingine nyingi tu endelea kutune in ndani ya HB TV ukiwa nami HAS Billion. Kama ni mara yako ya kwanza pia kututembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe kisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza straight HB HAS Billion. Nitakupa kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka pia ya Tanzania. Simba Sports Club, I'm out. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.